Aya 148 kuna kisa kingine ambacho sisi tunatakiwa tujifunze. Allah anasema watu wa Musa aliyokuwa nao hapo walishirikisha, wako chini ya uangalizi wa mtume, na huko walikotokea wameonyeshwa miujiza mingi ambayo ni ya wazi inayoonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake, lakini bado walifitinika na wakaabudu kisichostahiki kuabudiwa. Na sisi huwa tunafahamu ni Waislamu wa kuzaliwa, tunasoma Qur'an, lakini hutokezea mazingira yakatusukuma mpaka tukamsahau Mungu wa kweli wa kuabudia, wa kumuomba, tukaomba visivyostahiki kuombwa na kuabudia visivyostahiki kuabudiwa. Mapenzi yakiingia moyoni mwa mtu humziwisha na humpofusha. Yaani mapenzi humfanya mtu awe kiziwi na mapenzi humfanya mtu awe kipofu. Uziwi wenyewe ni kwamba huwa hasikii haki kwenye analolipenda, na upofu wenyewe huwa haioni haki kwenye analolipenda. Analolipenda ndo huwa linachukua nafasi ya kwanza, vitu vingine tena vya mjaliwaye. Watakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasada lahu khuwar. Watu wa Musa walitengeneza kutokana na mapambo yao. Walitengeneza watu wa Musa kutokana na mapambo yao baada ya Musa kuondoka, kuwaaga kama tulivyoambiwa huko juu. Naondoka, lakini Harun utachukua nafasi yangu, wasimamie hawa jamaa, hakikisha wasije wakakuburuza ukaridhia lifanywe jambo la dhulma. Wakatengeneza ndama aijlan jasada, shepu mwili wa ndama, kutokana na hayo mapambo yao ya dhahabu dhahabu waliochukua Misri huko. Katengenezwa huyu ndama, lahu khuwar, anatoa sauti. Khuwar ni ile sauti ya ng'ombe anapolia. Kwa hiyo katengenezwa ndama wa dhahabu, na mtengenezaji ni msanii mzuri tu, kamtengeneza kwa namna ambayo anatoa sauti kama ya ng'ombe. Lakini Allah anasema alam yarau, hivi hawa watu ndo hawana akili ya kuona? Annahu la yukallimuhum, huyu ndama wa dhahabu waliomtengeneza pale kwenye macho yao hasemi nao, watamuitaje Mungu? Hawasemeshi. Wala yahdihim sabila, wala hawaongozi kwenye lolote lenye mafanikio. Yupo tu ndama wamemtengeneza wao, ubunifu wa binadamu, alafu wenyewe ndo wakasema ni Mungu. Hawakuona kwamba huyu hawezi kuongea nao wala hana uwezo wa kuwaelekeza kwenye lenye mafanikio. Ittakhadhuhu, walimwabudu, wakanu dhalimin, na kwa kitendo hicho wakawa wamedhulumu nafsi zao. Walamma suqita fi aidihim, walipojuta kwa kitendo chao. Suqita fi aidihim bimaana walikuja kufahamu baadaye kuwa wamekosea. Waraau annahum qad dallu, wakaona kwa hakika tumepotea. Qalu, walisema la illam yarhamna rabbuna, kama Mola wetu hatoturehemu, wayaghfir lana, na akatusamehe, lanakunanna minal khasirin, wallahi sisi tutakuwa ni katika viumbe waliokula hasara. Kwa hiyo walijutia kosa lao, baadhi yao wakajirudi, Wengine wakabakia na misimamo yao kwamba huyu ndo Mungu wenu na ndo Mungu wa Musa, akamsahau. Hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ndo Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa, huyo anaenda kuongea naye. Lakini kaondoka kaenda huko, yeye kamwacha huko. Kitu kimetengenezwa hapa hapa, mnaona. Musa kamsahau vipi Mungu wake? Lakini ndo fitna ikiingia kwenye maisha ya watu, kwenye akili zao timamu hugawanyika, wengine ikawaathiri, wengine Allah akawasalimisha nayo. Tafsiri ya aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakhadha qaumu Musa min ba'dihi, walijifanyia watu wa Musa baada ya kuondoka kwake mbele yao, tukaenda huko kwenye miadi na Mola wake. Alipoondoka tu huko nyuma kukafanyika mambo. Walijifanyia min huliyihim, kutokana na mapambo yao ya thamani yale dhahabu, aijlan jasada, walitengeneza shape ya ng'ombe, umbo la ng'ombe. Lahu khuwarun, na ng'ombe huyo alikuwa ana sauti kama ya mlio wa ng'ombe ule. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema namna ilivyokuwa. Yukhbiru ta'ala, anatujulisha Allah mtukufu, an dalali man dalla, kuhusiana na upotofu wa wale waliopotoka katika watu wale, sio wote. Allah anatujulisha kwamba watu wa Musa aliowaokoa kutoka Misri wakashuhudia kuangamizwa kwa adui yao, wakapitishwa kwenye njia ya maajabu, wamepita kwenye vijiji vingine wakawakuta watu wanaabudia masanamu yao, wakayausudu, wakamuomba mtume wao, na sie tufanyie Mungu wanaoonekana ndo hao hao, kawagomba na pale. Hapa sasa kawaambia nitakuwa sipo kwa muda, lakini msije mkafanya makosa. Na akawaachia msimamizi, kiongozi ambaye pia naye ni Nabii Harun alayhi salam. Pamoja na yote hayo, Allah anatusimulia walifanya tena kosa jingine wana wa Israeli. Yukhbiru ta'ala, anatuhabarisha Allah mtukufu, an dalali man dalla min bani Israili, kuhusiana na upotofu wa wale waliopotoka katika wana wa Israeli, fi ibadatihimul ijla, katika kitendo chao cha kuabudia ndama wa dhahabu, ng'ombe wa bandia. Alladhi ittakhadhahu lahum as-Samiriyu, huyu ng'ombe alitengenezwa, walitengenezewa wana wa Israeli ng'ombe huyu na Samiri, min alhulliyi, kutokana na vile vitu vya thamani thamani. Walipoondoka Misri wana wa Israeli, wengine walikuwa wana amana za watu za Wakipti, wenyeji wa Misri. Mtu mwingine huwa na mali haaminishi kuiweka kwake, akatafuta mtu mwaminifu akamwambia nishikie. Wengine huwa wana alaka nzuri, mahusiano mema na watu, kwa hiyo kawa na harusi yake kenda kuazima hereni, kidani, bangili, lakti, kito, nini. Kwa hiyo kuna vitu walipotoroka ndo ilikuwa ghafla, haya tutokeni, wakatoka. Wengine miongoni mwao wana amana amana za watu waliazima au waliwekewa washike, wakavuka navyo. Walipovuka navyo kufika hapo kwenye eneo la tukio, ndo Samiri atakuwa naye ni miongoni mwao, ni mwana wa Israeli. Kwa taaluma yake Samiri akawakusanyisha vile vitu. Haya, kila aliyenacho kitu cha maana alete. Fashakala lahum minhu ijlan jasada, Samiri akatengeneza kutokana na madini yale umbo la ng'ombe, kashepu sanamu ya ng'ombe kutokana na dhahabu. La ruha fihi, halina roho, ndo sanamu. Waqad ihtala biidkhali rihi fihi, lakini katumia teknolojia yake akalitega kwa namna fulani kwenye mdomo wake, kwenye windward side. Upepo ukipita pale kama unavyopuliza chupa hivi, fusi inatoa sauti. Kwa hiyo kalitega kwa namna ambayo upepo ukivuma inasikika sauti kwenye eneo la mdomo wake. Kwa upepo inatoka sauti kama yule ndama analia. Hata swara yusmau lahu khuwaru, kamtengeneza kwa namna ambayo anasikika ng'ombe analia, mlio wa ng'ombe. Khuwarun sautun ka sauti albakari, ni sauti kama sauti ya ng'ombe anaelia, ndio inaitwa khuwaru. Kwa hiyo jamaa kwa ufundi wake mwenyewe kaseti vitu vyake vizuri, akamshepu yule ndama mpaka akimuweka mweko fulani hivi, upepo ukivuma inatoka sauti kama yule ng'ombe analia. Wa maana min ba'dihi, aya imesema watakhadha qaumu Musa min ba'dihi, min ba'dihi bimaana min ba'di Musa. Maana min ba'dihi yani min ba'di dhihabi Musa ila turi limunajati rabbihi, ni baada ya Musa kuondoka tu kuelekea kwenye Jabali Turi kule alikokwenda kuongea na Mola wake. Tulipoambiwa kwa siku 30 akaongezewa na 10 zikawa 40. Alipotoka Musa huko nyuma kukatendeka fitna hiyo. Kwa hiyo walitengenezewa ndama, wakamshabikia kweli kweli, wakafurahishwa naye na wakamzunguka wakamwabudu. Allah anasema hawa watu kama hawana akili vile. Alam yarau, hivi ndo tuseme hawaoni, annahu la yukallimuhum, kwamba huyu ndama hawasemeshi. Atakuwaje Mungu sanamu limetengenezwa kwa madini, alafu hivyo lilivyowekwa ndilipo hivyo hivyo. La yukallimuhum, halisemi nao, wala yahdihim sabila, wala haliwaelekezi chochote, haliwaelekezi kwa jambo lolote lenye manufaa, lipo lipo tu. Wao wakalifanya ndo Mungu. Alistifahamu litakriin wa tawbikh. Allah kauliza swali, alam yarau, tuseme ndo hawaoni? Swali hili litakriin ni kuonyesha uhalisia kwamba walichofanya sio kitu sawa. Watu wenye akili zao timamu hawakustahiki kufanya kitu hichi. Kwa taubihi, alafu ni kuwabeza kwamba hawakufanya jambo la maana, hawakutumia akili zao vizuri. Kaifa abadu al-ijla wattakhadhuhu ilahan, itakuwaje wanadamu wenye akili zao timamu waabudie ndama wa dhahabu wa bandia, ndama wa bandia, watakhadhuhu ilahan, halafu wamfanye awe ndo Mungu. Watu wenye akili zao timamu washayaona walioyaona katika miujiza ya kuonyesha uwezo wa Mungu wa kweli, halafu wakaabudie ndama kweli wabandia. Maanahu laisa fihi shay'un, pamoja na kwamba sanamu hili halina chochote, min sifati al-khalqi, min sifati al-khaliqi ar-raziq, ili sanamu halina chochote katika sifa za Mola anayeumba na anayetoa riziki. Sanamu limetengenezwa, wanaliona, limewekwa hapo hivyo lilivyowekwa ndo hivyo hivyo, wenyewe wakashangilia wakasema ndo Mungu. Alam yarau, tuseme ndo hawaoni, annahu la yukallimuhum, huyu anayemwita Mungu hajasema nao jambo lolote, hajawaambia kitu. Wala yahdihim sabila, wala hawaelekezi katika mambo ya kheri, yupo tu. Kwa maana hiyo hakukuwa na ishara yoyote kwa sanamu lile kwamba lina sifa ambazo ziliwashawishi waone labda huyu ndiye Mungu mwenyewe. Laisa lahu shay'un, sanamu hilo halikuwa na chochote, min sifati al-khaliqi raziqi, Katika zile sifa za Mola mwenye kuumba na anayetoa riziki. Kipi kiliwasukuma wamfananishe na Mungu? Fa innahu la yamliku qudrata alkalami, sanamu ni sanamu, halimiliki uwezo wa kuongea, halisemi. Wala qudrata hidayatihim, wala halina uwezo wa kuwaongoza au kuwaelekeza kwenye kheri yoyote, ila sabili saada, kuwaelekeza kwenye njia ya uongofu, njia ya mafanikio. Fakaifa tutakhadhu ilahan au fakaifa yutakhadhu ilahan, inakuwaje sanamu hili lifanywe Mungu? Kwa kigezo kipi? Lakini pamoja na yote hayo, watu hawa ittakhadhuhu, walimwabudu, walimfanya ni Mungu, wakanu dhalimin, na wakawa wamedhulumu nafsi zao. Kwa hiyo hutokezea mambo hata sisi kwenye mazingira yetu, watu tunao dini, tunasoma kitabu cha Allah, tunajua ukweli na uongo, lakini hutokea mazingira katika maisha kama haya yakawakumba wakukumbwa, wakaingia makosani, wakafanya yasiyostahiki kufanywa. Kwa hiyo tukisoma hizi aya tunatakiwa tuzingatie vitu kama hivi. Mambo yanayoingia katika jamii kwa mkumbo lazima tuwe makini nayo. Mengine yanakuwa yanapotosha upotovu mkubwa wa kustahiki kulaaniwa. Yani sanamu ukalifananishe na Mungu, huyo Mungu mwenyewe humwabudu kuliko unavyonyenyekea sanamu. Mungu mwenyewe humshabiki kama unavyolishabikia sanamu. Kwa hiyo mapenzi yako yanamili kwenye kitu kuliko yanavyomili kwenye yule ambaye kaumba vitu. Ittakhadhuhu, wamemwabudia ndama, wakanu dhalimin, na kwa maana hiyo wakawa ni watu waliodhulumu nafsi zao. Abadul ijla, walimwabudia ndama wa dhahabu. Watakhadhuhu ilahan, wakamfanya ni Mungu. Fakanu dhalimina lianfusihim, wakawa wamedhulumu nafsi zao. Bihaithu wadau al-ashyaa fi ghairi mawdi'iha, wameyaweka mambo mahala sio pake, wamekosea. Kwa hiyo Allah akaghadhibishwa na kitendo hicho, hakupenda. Ni mtihani lakini ulikuwa na kama ambavyo tunasoma kwenye sura nyingine, kama kwenye sura ya 20, huko Musa alikokwenda kuongea na Mola wake, Allah alimjulisha kilichotokea nyuma yake, akamwambia wama ajalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilichokufanya ukimbilie kuja huku ukawaacha watu wako hujawaandaa? Kwa nini ukaja hapa mapema haraka, umekimbiliza? Na yeye akatoa sababu zake. Qala hum ulai ala athari, sijakimbiliza kwa kuwatelekeza watu wangu, wako kwenye athari yangu, kwa sababu nimemuweka mwakilishi wangu yuko Harun kule, nimempa maelekezo yote Harun. Waajiltu ilaika rabbi litarda, nimekimbilia haraka kuja kwako Mola wangu ili uridhike, na mimi ninataka radhi zako. Kwa hiyo kule sikuwatelekeza tu, nimetengeneza mazingira ya kuacha vizuri tu, wako salama. Ndipo Allah akamwambia, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dik, ulipoondoka tu niliwapa mtihani watu wako. Wa adallahum Samiri, na Samiri ukeshawapoteza zamani, washanikataa, washatengenezewa Mungu mwingine huko waliko sasa hivi. Hayo maelezo mengine aya za mbele hapa tutasomewa inshallah. Ittakhadhuhu wa kanu dhalimin, wamemfanya ni Mungu sanamu yule, wakawa ni wenye kudhulumu nafsi zao. Abadul ijla, wamemwabudia ndama. Watakhadhuhu ilaha, wakamfanya ndiyo Mungu. Fakanu dhalimina lianfusihim, wakawa kwa tendo hilo wamedhulumu nafsi zao. Haithu wadau al-ashyaa fi ghairi mawdhi'iha, wameweka mambo mahala sio mwake, hawakustahiki kufanya jambo lile.
Watakriru lilafdhi ittakhadhu, limekaririwa limerudiwa rudiwa tamko takhadhu, limazidi tashnia alaihim, kukaririwa hili tamko ni kuzidi kuwaumbua kwamba hawakuwa na busara, hawakuwa na akili, hawakufanya sawa. Mungu wa kweli yupo, wanamjua, kashawaonyesha uwezo wake, alafu pia wamemdharau, wakaenda wakajifanyia Mungu mwingine aliyekuwa hana mbele wala nyuma. Walamma suqita fi aidi, walipojirudi, yani nadimu, walijuta baadhi yao, wengine walibaki na msimamo wao pale pale, kama ilivyoelezewa kwenye Suratu Taha. Walikaribia wapigane kati ya watu waliokuwa hawakuamini kuwa yule ni Mungu na wale walioamini kuwa yule ni Mungu. Na si kama yule aliyewekwa kuwa mwakilishi wao hakuchukua hatua, hapana, alijitahidi kuzuia jambo lile lisifanyike, lakini alizidiwa nguvu na watu wake, alizidiwa nguvu na watu wake, ndo maana yakajiri yaliyojiri, pamoja na kwamba aliwakataza, lakini hawakumsikia. Lakini baadhi yao walijutia kitendo kile, wakajua wamefanya makosa. Ndo hii inayozungumziwa hapa, walamma suqita fi aidihim, suqita fi aidihim, ai maana yake maneno hayo, nadimu ala janayatihim, walijutia jinai yao walioifanya, walijua wamefanya kosa. Washtadda nadamuhum wa hasratuhum, tena majuto yao na kujisikitikia kwao kulikuwa kukubwa. Ala ibadati al-ijli, kwa kitendo cha kuabudia ndama. Kajua Mungu wa kweli yupo, kesha tuonyesha mengi katika uwezo wake, alafu tunafanya upuuzi kama huu. Wakajuta, wakajisikitikia kwa walichokifanya. Waraau annahum qad dhallu, wakaona hivi hivi kwamba kwa hakika wamepotea. Yani tabayanu dalaluhum, uko wazi wazi upotovu wao walioufanya. Tabyinan jaliyan, uwazi uliokuwa umedhihiri kabisa, si wa kutafuta. Wamejiona wazi wazi kwamba sisi tumekosea. Kaannahum absaruhu biayunihim, upotovu uliowakuta na hasira za Allah wanazostahiki kupata, kama wameziona kwa macho yao vile. Wamejikuta kwa hakika tumejiweka pabaya, tumejitengenezea kesi. Qalu, kwa hiyo wenyewe wale waliojuta wakasema, la illam yarhamna rabbuna, ikiwa Mola wetu hatoturehemu, wayaghfir lana, na akatusamehe, kama hakuturehemu na kutusamehe, lanakunanna minal khasirin, wallahi sisi tushakula hasara, tutakuwa ni katika waliokula hasara. La illam yatadarakuna Allahu birahmatihi wa maghfiratihi, kama Mola wetu hakutudiriki kwa rehema zake na msamaha wake, lanakunanna minal khasirin, wallahi sisi tutakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Lanakunanna minal halikin, tutakuwa ni katika watu walioangamia. Tumeshasomewa mara nyingi makosa kama haya yamepelekea watu kuangamizwa, na sisi tushafanya kosa kama hili, kwa hiyo tutastahiki kuangamia ikiwa Mola wetu hakuturehemu na kutusamehe. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema, wa hadha i'tirafun minhum bidhanbihim, maneno haya yanaashiria kukiri kwao kosa. Wamekiri kwamba wamefanya kosa tena kubwa. Waltijau ila Allahi azza wa jalla, na lugha walioitumia ni lugha ya kujielekeza kwa Allah kumwomba msamaha. Wamekiri wamekosea na wanaomba msamaha na wanahitaji radhi ya Allah na rehema zake na msamaha wake.
Walamma rajaa Musa, hapa ndo peshaharibika. Na Musa kule alikokuweko kapewa taarifa ya kipo kipi kilichojiri huku nyuma. Kwa hiyo Musa alipomaliza kazi yake karudi sasa kwa watu wake kuja kutatua tatizo lililopo. Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifan, Musa aliporudi kwa watu wake tena karudi kakasirika, kaghadhibika, asifan, alafu ana majonzi, kasawijika kwamba watu wake hapa wameharibu. Qala, akasema alipofika kwa watu wake, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, mmeniwakilisha vibaya sana baada ya kuondoka kwangu. Na hii inakwenda lawama kwa aliyemwachia jukumu la kusimamia watu. Yamefanyika yaliyofanyika, pamoja na kwamba yupo mtu niliyemwachia dhamana ya kuhakikisha mambo kama haya hayatokei. Halafu na nyinyi watu wenye akili zenu timamu, ajiltum amra rabbikum, hivyo mimi kwenda kuongea na Mola wenu ndo imekuwa jambo la muda mrefu, mmefanya haraka. Kwa nini msinisubiri mpaka nikaja? Kuondoka kidogo tu kwenda kufanya jambo la manufaa yenu wenyewe, mmeharibu kiasi hichi. Muna pupa gani ya kufanya mambo yenu bila ya idhini yangu, bila ya kunishauri? Kwa hiyo kwa sababu karudi na hasira, na kule tuliambiwa kaandikiwa kwenye mbao aya za Taurati, kaja nazo hapa kwa watu wake. Wa alqal alwaha, kwa hasira zake Nabii Musa akazitupa chini zile mbao. Wa akhadha birasi akhihi, akamshika kichwa ndugu yake Harun alomwachia dhamana ya kusimamia watu wake. Katupa mbao, akamshika Harun ndo alomwachia kazi ya kusimamia, kamshika ndevu sawa sawa, kichwa, nywele na ndevu kamshika kwa hasira, kama anataka kuchukua hatua fulani hivi, hamuadabishi. Yajuruhu ilaihi, kamshika ndevu na kichwa anakivutia kwake. Harun kasimama, Musa naye alikuwa na nguvu, kamshika anamvuta kwake sasa kwa hasira. Qala Harun akajitetea kwa kusema, ibna umma, brother, ibna umma, mtoto wa mama yangu. Ni lugha kusema kaka we, innal qauma stadhafuni, nisikilize kwanza, sio kwamba nilikaa tu sikuchukua hatua, usifikirie sikufanya kitu. Innal qauma stadhafuni, watu ulioniachia hawa wakorofi wamenidhalilisha, wamenidhoofisha. Wakadu yaktulunani, tena ugomvi ulikuwa mkubwa, walikaribia waniue. Kuingilia kati kitu wanachokipenda, walikuwa wanakaribia wanichukulie mimi hatua kwa kazi yangu ya kuwasimamia wao wasifanye kitu bila ya idhini yako. Fala tushmit bi al-a'daa, na kuomba brother, usiwape maadui kicheko. Shamatatul adui ni kufanya jambo hata kama wewe unajiona uko sawa, lakini ukilifanya hilo jambo adui yako umemchekesha, umemfurahisha, atakupa tano, sema yes, hii ndo nilikuwa nataka. Sasa hapa katika watu wetu kuna wengine si waheri, ni maadui wetu na maadui wa Allah. Kwa hiyo Musa, usiwape maadui kicheko, usiwafurahishe maadui. Hebu subiri ili jambo tulishughulikie kidiplomasia taratibu. Ngoja nikupe data zilivyokuwa. Innal qauma stadhafuni, hawa watu mimi wamenidhalilisha, wamenidhoofisha. Wakadu yaktulunani, walikaribia waniue au wanipige vibaya. Fala tushmit bi al-a'daa, hii hatua unaochukua sasa hivi unawapa maadui kicheko, unawafurahisha maadui, usifanye hivyo. Wala tajalni ma'al qaumi zalimin, Na usinijalie mimi kuwa pamoja na watu madhalim, ukaona kama dhulma iliyofanyika mimi ndo nimeiamrisha au nimeichangia. Usinijalie katika watu kama hao. Subiri kwanza upate taarifa kamili. Walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, Musa aliporudi kwa watu wake akiwa na ghadhabu, kakasirika, halafu anajuta, anasikitika, limemkwaza lililotokea. Asifa maana yake inatokana na neno al-asaf. Wal asafu shiddatul huzni, ni huzuni kubwa, lile jambo limempa huzuni. Awil ghadab, au ghadhabu kubwa, hasira zake zilikuwa kupitiliza, kakasirika na anahuzunika kwa watu wake kufanya kitu kama kile. Yuqalu huwa asifun au asifun, inaweza ikasema fulani sasa hivi asifun au asifun, akiwa katika hali ya kukasirika na ana huzuni, katoka katika mood kabisa. Na neno ibna asluha ibna ummi, mtoto wa mama yangu, yani mimi na wewe mama mmoja. Wahia, na lugha hii ikitumika, alistitafu walin, ni lugha ya kumpunguza makali aliyekukasirikia. Unaongea naye kwa ulaini, unamshusha chini. Mtu ukimwita brother kwa wale watu wa mjini, au kwambie ndugu yangu we, ukampeleka kwenye udugu kidogo, unampunguza makali kuliko yeye kapanda alafu na wewe unapanda. Wewe sasa ndio unafanyaje? Wewe chizi ni hapo sasa moto unawaka. Lakini mmoja akapanda, mwingine ashuke chini, apoze hasira na ghadhabu ya mwenzake, wafike mahala waweze kuongea, waelewane. Ndo maana yake hiyo ibna umma. Tushmit ashamatatu, asli ya neno ashamatatu maana yake asururu bima yusibu linsanu min makruhin, ni furaha inayomfika binadamu kwenye jambo lisilopendeza linalochukiza. Ndo kama hivi unafanya jambo kwa hasira zako, mwingine anafurahi, jambo silo baya, lakini umefanya linamfurahisha mwingine. Kaua mwanawe, safi, hata bado angewamaliza na waliobakia. Hakupendelei kheri huyu mtu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, wa a'udhu bika min shamatati al-a'da. Mtume alikuwa anajikinga kwa Allah asije akamtengenezea mazingira ya kuwapa maadui zake kicheko. A'udhu bika, ninajilinda kwako Mola wangu, min shamatati al-a'da, kutokana na furaha watakayoipata maadui zangu kwa kitakachonisibu. Kwa hiyo usinifikishie kitu kikawapa maadui zangu furaha na kicheko, ndo maana yake. Kwa hiyo aya hii, walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, Musa aliporudi kwa watu wake kutoka kwenye miqat akiwa na hasira na masikitiko. Walamma rajaa Musa min almunajat, Musa aliporudi kutoka kule alikoongea na Mola wake, ghadban, akiwa na hasira, kaghadhibika, mimma faaluhu min ibadati alijli, kilichomkasirisha ni watu wake aliyojitahidi kuwaelekeza kwenye haki kupotoka kiasi cha kwenda kuabudia sanamu. Asifan, alikuwa na masikitiko, shiddatul huzni, alikuwa na huzuni kubwa sana. Kwa hiyo ana hasira imechanganyika na huzuni, kwamba mimi kila nikijitahidi kujenga panabomoka kiasi kikubwa kuliko nilivyojenga. Inampa huzuni. Juhudi kubwa anatumia kwa watu wake kuwanasua, kuwaelekeza kwenye haki, lakini yanatokea mazingira yakamrejesha nyuma, yakamvunja moyo. Qala, kwa mchanganyiko wa huzuni na Ghadhabu alizokuwa nazo, alisema Nabii Musa, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, baada ya kuondoka kwangu hamkunitendea haki, hamkuutendea haki kutokuwepo kwangu, mmefanya vibaya. Bi'sa ma fa'altumuhu, mmefanya jambo baya mno. Baada ghaibati, baada ya kutokuwepo mbele yenu, mmenitendea vibaya. Haithu abadtumul ijla, kwa kuabudu kwenu ndama. Ajiltum amra rabbikum, hivi ndo mmekuwa na haraka kiasi hicho pupa kwenye jambo la Mola wenu. Ajiltum an amri rabbikum, mumefanya haraka kutokana na amri ya Mola wenu. Wa huwa, na amri yenyewe, intidharu Musa hata yarjia minaturi. Hapa msifanye chochote, kaeni mumsubiri mtume wenu, kiongozi wenu arudi. Msifanye chochote sasa hivi hapa, mumsubiri huyu kiongozi wenu, mtume wenu. Sasa pupa ya nini nyinyi kuharakisha kufanya mambo ya ajabu kama hivi? Kwa nini msinisubiri mpaka nikarudi? Walistifahamu lilinkari, swali alilouliza maana yake ni la kukataa kwamba mlichofanya sio sahihi, sivyo tulivyokubaliana. Kwa sababu alirudi na mbao alizoandikiwa kule, kaja nazo pale kwa watu wake, ambapo tunaambiwa zina mawaidha na tafsiri ya kila kitu, muongozo kamili kwa mahitaji ya umma wake. Wa alqa alwaha, alipofika pale Musa kwa hasira akazitupa chini zile mbao. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, akashika kichwa cha ndugu yake anamvuta upande wake, anamvuta aliko, kama ampige ndoo vile. Yani taraha alalwaha, alizitupa zile mbao alizotoka nazo kule mlimani. Lima arahu min shiddati alghadhabi, kwa sababu ya aibu iliyomkuta, huzuni na hasira zilizokuwa zimepitiliza. Wa farati dajri ghadiban lillahi min ibadati al-ijli, alikuwa ndo anakataza au anataka achukue hatua kwa kosa lililotendeka, huku akiwa na ghadhabu kwa ajili ya kuvunjiwa heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawakujua heshima ya anayestahiki kuabudiwa, wao wakenda wakaabudia sanamu, wamekosea sana. Wa akhadha bisha'ri ra'si akhihi, akashika nywele za kichwa cha ndugu yake Harun, kamshika nywele, yajuruhu ilaihi, anavuta kile kichwa upande wake yeye Musa. Dhanna minhu annahu qassara fi kafihim an dhalika, akili yake Musa inamwambia uzembe wake Harun hakuwajibika ipasavyo katika kuwadhibiti, kuwazuia watu wake wasifanye kosa baya kama lile. Ukipewa dhamana ukaitendea haki, ndo unasikia watu wanatumbuliwa kwenye dhamana zao, hakufanya vizuri. Sasa ukiwa kiongozi wa juu hana subira, ana maamuzi ya papo kwa papo, anachukua hatua mbaya dhidi yako. Kwa hiyo Nabii Musa naye alitaka kuchukua hatua mbaya kwa ndugu yake Harun. Dhana yake ni kwamba kachangia yeye kufanyika kosa kubwa kama lile. Kwani nimekuwakilisha usimamie jambo mpaka linatendeka jambo ovu kama hili, we ulikuwa wapi? Ndo maana yake kama hiyo. Dhanna minhu, alidhania kwa huyu ndugu yake, annahu qassara, kwamba hakuwajibika ipasavyo, kafanya kazi aliyopewa chini ya kiwango. Fi kafihim, katika jukumu la kuwazuia watu wake au kuwadhibiti, andhalika, wasifanye jambo baya kama lile. Wakana alayhi salam, na alikuwa Nabii Musa alayhi salam shadidul ghadabi, ana hasira sana akikasirishwa, lakini hasira zake lillahi subhana, anakasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Pale kakerwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ana dhamana kubwa kwenye jambo lile, lazima na yeye akereke. Kwa nini jambo hili limetokea? Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, lamma ayyana qaumahu, Musa alipofika na kuwaona watu wake, waqad akafu ala al-ijli, wamemzungukia yule ndama wao pale kwa unyenyekevu na khushui yote kuliko wanavyosali kwa ajili ya Mola wao. Kawaona kawakuta, akafu ala al-ijli, wamekaa pale kwenye sanamu. Alqal alwaha, alizitupa zile mbao alizoandikiwa kule mlimani. Fakasaraha, zikavunjika vunjika. Ghadaban lillahi, kwa sababu ya ghadhab, kaghadhibika kwa ajili ya Allah. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, akashika kichwa cha ndugu yake anamvuta sasa kwa hasira. Qala, ndugu yake Harun akasema, ibna umma, ndugu yangu we, innal qauma stad'afuni, nisikilize na mimi kwanza kabla hujachukua hatua yoyote. Innal qauma stad'afuni, nilichukua hatua, nilivaa uhusika, lakini jamaa wamenishinda nguvu, wamenidhoofisha, mimi nimekuwa dhaifu kwao. Kiongozi anakuwa dhaifu kwa anaowaongoza. Kwa hiyo kama hili jambo limekuwa ni kiongozi awasikilize wanaoongozwa wanataka nini, sio wanaoongozwa wamsikilize kiongozi anawaongoza wapi. Kajitahidi lakini wamemshinda. Inatokezea sometimes tena mpaka watu kama hao wapate kiongozi mbabe mwenye maamuzi ya ajabu ajabu, huwa wawili mpaka 10, iwe fundisho kwa wengine, ndo watu tena wananyoka kwa kuogopa. Lakini kistaarabu wengine huwa hawawezi kuendeshwa kistaarabu. Kawakataza Harun, kajenga na hoja, kawasomea na maandiko, lakini anasema ripoti yake kwa kiongozi wake mkuu, innal qauma stad'afuni, hawa jamaa mimi hawakuniheshimu, wamenidhoofisha. Wakadu yaktulunani, na karibu na mimi wanipige au waniue.